Wamekugusa tu kidogo, umeamua kuomba radhi. Mbona umetufanya zogo ukasema hukumhitaji? Kama kawaida baba. Dalali mjinga, wengine wanamwita mhenga wa karne ya 21. Kwanza mimi wanaonyesha location ya mazingira ya majirani pamoja na njia ya kutokea. Nimekuja kuonesha viwanja leo, niko Maungani. Hii beacon unaiona hii na beacon hii hapa, hii ni beacon ya njia. Njia itakuwa na futi 14. Ukiangalia na ile ya mwanzo itakuwa na futi kama 8, maana yake itakuwa na futi kama 21 hivi ya kuingia katika maeneo yetu haya hapa. Viwanja hivi viko Maungani, na hivi viwanja ndugu yangu ni vikubwa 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 tena sema.
Na viwanja vina ukubwa wa futi 80 kwa 90.
Viwanja vina ukubwa wa futi 90 kwa 80 kutoka hapa mpaka kule alikokaa jamaa.
Viwanja vina ukubwa wa futi 90.
Hivi viwanja viko sita hapa, vina futi 90 kwa 80. Viwanja vipo Maungani.
Pana viwanja vingapi hapa?
Viwanja vinatakiwa milioni 20 kwa kila kimoja.
Pana viwanja vingapi? Sita.
Vinatakiwa milioni 20 ya Kitanzania kwa kila kimoja.
Pana viwanja sita.
Mazingira yapo vizuri sana. Nikisema vizuri sana, naweka msisitizo na alama kubwa ile ya sana.
Ah, yani pana sita, yani mpaka hiyo badi kwa makita anasema
Viwanja hivi vimekuja kuoneshwa na dalali wenu, dalali wa kimataifa kwa sasa hivi upande wa Zanzibar wanamuita dalali mjinga.
kuna 19 hivi. Viwanja vikubwa. Viwanja 10 19. Kuna vya 19, maana yake hivi ni 19 hivi.
Dalali ambaye ana heshima zake, kalelewa malezi mazuri na anaonesha watu viwanja vizuri na vitu wanavyofanya ni vizuri kabisa.
Zetu kama mimi na wewe.
Ndugu zangu, viwanja hivi havitaki promotion nyingi, kuongea sana ukaonekana mzee mbona anachonga sana au anaubia hapa.
Itapatikana riziki hapo. Lakini sasa na wewe ndio inabidi sasa mwanzie sasa.
Kiwanja kila kimoja wenyewe wamekata, wanataka shilingi milioni 20 za Kitanzania.
Viwanja vikubwa sana, anaingia hadi 6.
Kiwanja kina ukubwa wa futi 80 kwa 90.
Kama nilivyo mimi niko zangu Maungani.
Eneo ni hilo, mazingira eneo yapo juu.
Kweli kweli.
Vile vile nawaambia ndugu zangu, tusapotiane wapenzi wa Dalali Mjinga.
18 sio mbaya. 9 mpaka 18.
Viwanja ni hivi, ukihitaji unatoa pesa nauli shilingi 10,000, tunakupeleka katika eneo.
Lakini hivi ni 80 kubwa zaidi ya 80 kwa 90 hivyo. 80 kwa 90.
Viwanja vikubwa sana, viwanja viko sehemu nzuri, tambarare, hakuna mashaka, pashajengwa, umeme upo, maji yapo.
Kwa sababu eneo pana viwanja vingapi? Sita au sio?
Ndugu zangu, nawaambia kwamba msisahau kusubscribe chanali hii ya Dalali Mjinga.
Ah, yani hivi hapo kuna vingapi? Sita.
Ni dalali ambaye hana longolongo, anakufikisha kwa mwenyewe, mnazungumza, unafanya biashara, halafu wewe unamzawadia tu kwamba hichi bwana ni chako kwa kazi yako uliyofanya, Dalali Mjinga, kwa sababu anakuwa yeye ni shahidi wako namba moja kwamba kweli uliuziwa na mtu fulani, ili msilisahau, kwa sababu shahidi naye akileta longolongo katika uchunguzi mara anaswekwa.
Yaani eneo liko tambarare sasa hivi. Kuku sana, sio kuku tu. Huyu anaitwa kuku sana. Kifupi pana viwanja sita kwa plani viwanja vina ukubwa futi 80 kwa 90.
Kwa hiyo ndugu zangu, napenda kuonesha eneo hili ambalo liko kihalali kabisa, lina full document na hawa wenyewe ndo wanauza. Asanteni sana.